Lifetime Store.
Okay, ni Lifetime Store tena tukiwa tunafanya delivery. Hii ni mashine ya bill counter na mteja wetu ameagiza na kulipia oda yake, na hapa tunamfanyia delivery kutoka Lifetime Store mpaka Buguruni kwa Mnyamani. Kumbuka kwamba hizi mashine bill count ni mashine ambayo inakuwezesha kuhesabu pesa kwa haraka, lakini pia inakuhesabu kusense pesa feki. Kwa hiyo zipo mashine tofauti tofauti katika kampuni yetu ya Lifetime Store. Wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini na tuambie unahitaji mashine bill counter ya kuhesabu pesa, unahitaji mashine gani, na mizigo ipo michache sana. Wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini. Kumbuka kwamba mashine zetu zinahesabu pesa kwa haraka, lakini zinaonyesha thamani, zinahesabu pesa za kigeni, lakini pia zina sense pesa feki. Kwa hiyo kama kuna pesa bandia itaitambua mashine kwa haraka sana. Weka biashara yako katika mpangilio maalum, yani kisasa zaidi, lakini pia usichoshe wateja wako pindi wanapokuwa wako katika biashara yako. Unatumia muda mwingi kuhesabu pesa wakati mashine zipo, zitakusaidia sana. Karibuni sana Lifetime Store. Okay, tuendelee na delivery ya mteja wetu na ameenjoy sana kutoka Buguruni kwa Mnyamani. Hii ni Lifetime Store, hatupoi hatuboi.
Unawasha nyuma huko. Huko kuna button ya kuwashia huko.
Ah, yeah. Kwa hiyo hela tunaweka hapa, au sio? Kwa hapo ndipo zero, au sio? Kwa tunaifanya hivyo, au sio?
Yeah.
Nikifanya hivyo
Toa hapo, weka tena.
natoa hivi.
Aha, huko.
Unatoa.
Si sawa au?
Bila kufanya zero unabonyeza hapa.
Hebu bonyeza tu.
Ah, ya kufanya zero.
Restart hapo.
Yeah, start hapo. Oh.
Touch. Zipange vizuri hapo.
Okay, basi hivyo sawa.
Touch ni touch tu. Touch.
Hiyo imefeli moja. Au ni hela yangu.
Angalia mwenyewe. Hapo na touch tu.
Kidogo tu. Ah, unagusa kidogo tu. Ngoja tuweke nusu nusu.
Unaona eh?
Kwa nini?
Tuko 95 hizo.
99.
99 kwa maana 495 hiyo.
Imefeli moja. Imefeli moja. Moja. Tujaribu hii milioni sasa.
Sawa.
Milioni. Unapita eh?
Kuna watu wanataka oda.
Eh?
Wanataka oda huko.
Oh. Unapata babu wewe pita. Hii kuna nini? Weka kwa hapo nyuma hapo. Kuna nini sio tatizo? Haya pita. Kote. Bonya hapo. Bonya hapo pita. Ah, mbona una touch kidogo tu eh?
Una touch tu.
Ah, okay. Tuje milioni sasa.
Kwani nafeli moja kwa sababu gani? Tunakosea wapi?
Hebu try tena. Hebu
Au hii iliandikwa hapa ina maana yake?
sijui, weka tena hapo. Ongeza speed hapo, unajua? Ongeza speed hapo.
Tukubali hapa eh.
Speed, yes.
Okay, sasa sikiliza.
Aha.
Tunaweka huko nini? Tunaweka huko buku. Je, itatema kama tulivyokubaliana?
Okay.
Au sio bana?
Sawa.
Na hii hapa natoa buku iteni, au sio?
Yeah. Haijatema.
Haijatema kwa nini?
Hapo
Haijatema ni kwa nini?
yeah. Angalia.
Haijatema kwa nini?
Yeah, haijatema.
900,000 na 1,000.
Yeah.
Umechanganya na 1,000. Umechanganya na 1,000.
Kwa nini?
Imehesabu. Kwa hiyo maana hapa kuna, unaona, kwa hiyo maana hapa vitu weke kama ni ili iteme inabidi ichague kwamba labda uweke seti 10 10 10,000 10,000.
Inahesabu hadi buku hiyo.
Unaelewa sababu hapo je imehesabu. Umeona hela ambazo zinahesabu.
Aha, okay, sawa.
Hapa ndo details zako.
Aha.
10,000 10,000 zipo
Umeelewa?
Ndio pa kueleweshana sasa, mimi na wewe tueleweshana hapa.
99. 99.
Kwa hiyo maana
1,000 moja iko pisi moja. Hii hapa. Hapa pana kuchanganulia hela zote.
Namba kidogo tumpishe.
sawa. Kwa hiyo maana haijatema lakini imehesabu.
Na mimi kinatakiwa na iteme.
Inatakiwa iteme, isihesabu.
Iteme. Isihesabu iteme.
Lakini hesabu sina calculate.
Nisikilize.
Hiyo umesikia boss? Hiyo inatema noti feki na noti ilochanika.
Lakini makubaliano yetu kwamba mtu anaweza kupa milioni kama milioni, lakini kakuwekea shilingi 2,000 ndani.
Ndio ina stop. Inakuonyesha.
Inakwambia hapo.
Kama hiyo buku ilivyokuambia, yani umeona hapa ilivyo calculation yake. 10,000 10,000 zipo 99, ni 99,000. Hiyo hapo buku ipo moja. Umeelewa?
Imeonyesha hapa lakini
Imeonyesha
Imeonyesha hapa idadi,
haitemi.
hai
yenyewe inakuonyesha kila kitu.
Hebu turudi tena.
reset hapo.
Turudi tena.
Yeah. Umeweka vibaya.
Ngoja.
Naona buku ishahesabiwa pale. Buku ishahesabiwa hii hapo.
Aha.
Toa buku, weka, ongeza buku nyingine hapo. Ongeza mchezo buku.
Yaani hata ukiweka 2,000 zote zinachanganuliwa.
Yaani kwamba imadi isiwe feki. Usichanganye buku. Wewe weka sebe hivyo.
Hivyo vi plastiki kwa ajili ya umu. Kile kilichoanguka.
Sawa. Kuna kiplastiki fulani hivi.
Kile kinasaidia kubalance hela zikae sawa.
Ndio maana zina yumba yumba.
Zinakaa kwenye hivi hapo. Kuona kwa unazibana.
Okay.
Unaona eh?
Ukitaka kuona toto ni hii hapo. Detail hapo. Kwenye detail hapo ukiingia mara zote zinahesabiwa detail zake ni hizi. Idadi ya pisi, amount.
Kuna maana kama
Hapa ndo nani zenyewe 10,000, 5,000, 2,000, 1,000 moja ziko mbili, 2,000.
1,000 moja ziko.
10,000 10,000 zipo 98, 98. Hii 5,000 hakuna, 2,000 hakuna, 500 hakuna.
na ukija kwenye details hapa
Halo.
unaona inaonyesha.
Nini? Si ndio 20? Tulia basi.
Pita. Kwa hiyo imekuwa 900,082.
900,000?
82 sana mbili ambayo tumeweka.
Na 982.
Ya maana 2,000 imehesabiwa.
Aha.
Kwa mtu hataki kuchanganyia 2,000 itahesabiwa.
Kwa ile ya kusema kurusha kutoa hairushi.
Itahesabiwa kama 2,000.
Yani ina maana ikirusha ujue ni fake au hela imechanika.
Okay, au ile imechanika.
Hapana, sasa hivi nimeleta mashine Baraka kaniagiza.
Unaona eh?
Okay, kwa hapo sasa imeleta.
Unaona hapo. Kwa ina maana kwa mtu atakuchanganyia labda 2,000 itanoti hapa.
Lakini huko imesoma 101.
Ina maana zime ziko 101. Ukienda kwenye details pale itakuonyesha pale.
Detail
Ukiangalia details inaonyesha kama mtu akupa 2000 nakwambia 2000 ziko ngapi? 1000 moja unaona ziko mbili hizi hapa total piece.
moja. 1000 ziko mbili.
10,000 10,000 ziko ngapi hapo?
99. Kwa hiyo inakuonyesha hapa.
Alafu inakuonyesha kwa hiyo huko inakwambia 10,000 10,000 hizi kwa 99 maana yake ni 990,000, alafu 2000, alafu total inaleta hapo.
Okay. Hapo sawa.
Umeona eh?
Ila feki inarusha.
Inarusha na kwa kama unaona fake tu test kabisa.
Ila feki sina. Ila feki sina. Wewe nini? Nataka napita. Basi.
Tunawasumbua wazee wa kazi.
Na kawaida. Okay. Hapo sawa. Okay, mimi kwa hiyo ya kuweka ya kubalance hapa.
Iko hapa ndio hiyo ambayo ndio
Ndio tuite nani kabisa hapa. Kwa nini ile ipungue? Pita pita. Nje kunaendelea vizuri huko babu. Wewe, sisi tukapiga bao nje huko.
unaweza kupanga hivi.
Kwa hiyo tufanye hivi inabidi ufanye hapa. Endelee au sio?